Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu sana unapoendelea kuifuatilia Ayoma Media popote pale uwapo. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakulisha kila kile ambacho kinajiri kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kutazama namna ambavyo klabu zetu kubwa zinavyojiandaa na maandalizi ya kwenda kutuwakilisha vyema kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini usahau pia Singida Fountain Gate wenyewe watakuwa na mchezo wa kwanza hapa nyumbani dhidi ya Future kwenye hatua ile ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Kilichopo sasa hivi kwa wale pacha ni safari za ardhini kuelekea, huyu anakwenda Zambia, yule anakwenda Rwanda. Zote hizi ni safari ambazo kila mmoja inamhusisha kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kuiunga mkono timu yake na kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Tuko na mwanetu pasi mingi mingi, pasi milioni. Leo ametuleta ofisini kwake Grand Care, mitaa ya Nkrumah hapa Mnazi Mmoja. Tupige naye maneno leo, atuambie namna ambavyo amejiandaa. Passport iko kamili gado, anahakikisha anaitunza vilivyo kwa ajili ya safari ya kwenda kule nchini Zambia kwenda kumenyana dhidi ya Power Dynamo kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Pasi mingi mingi, pasi milioni.
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, yote kote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Kwa kweli kama hivyo nikiwa kama balozi, nafikiri leo niko mitaa, umenikuta hapa ofisini tuko ujue Kipata na Kongo, afu na hapa Nkrumah kama kawaida tupo vile vile. Kwa hiyo lengo na mazumuni kama ulivyoona mambo ya ofisi, nikiwa kama balozi, kuna baadhi ya mahospitali wakihitaji vitu ndio wanapeleka, ndio kwa kama na supply. So unajua hapa mafurniture hospitali yote yanapatikana hapa ofisini kwetu Grand Care Tanzania Limited. Kwa ndugu yako nipo moyo mweupe kama tishu, sina wasiwasi wa aina yote kakaangu, nipo.
Wakati mnangoja wengine wamalize shughuli zao za chekechea zimeisha, sasa na nyie mnaingia vitani. Safari ya Zambia hii hapa, passport iko kamili gado.
Hayo tuko kwanza tunaendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tunaingia kwenye ile kutoka kwenye chekechea, sasa sisi tunaingia kwa wale ambao wenye meno. Sasa hivi hamna tena vibogoyo, tunakwenda kwa wale wenye meno. Na sisi katika timu zenye meno bora barani Afrika, nafikiri mwenyewe unaelewa, tuko nafasi ya 7 ndo kama unavyotuona. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grant. Swala la mkoba mimi kwangu sio la kuuliza sana. Mimi kule sendi na talaka, unajua talaka zile karatasi, mimi nakwenda na mkoba.
Chenyewe.
Mkoba si unaona? Unaona? Mzee wa mipasi milioni. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Yenyewe ya miaka 10, hii ya miaka 10 yenyewe.
Kama Ndio maana yake, Si umeelewa?
Chenyewe hiki hapa. Ile passport ya kielektroniki ambayo inatufanya Watanzania. Hii hapa. Mtaalamu pasi mingi mingi, pasi milioni. Sio ya kugushi wala sio kasema ya kwangu nimekuja nayo. Hii ya kwake ipo kwenye maganda kabisa. Pasi kaigongea mpaka lamination. Sio mchezo. Passport hii hapa anaonekana mwenyewe huyu hapa. Pasi mingi mingi, pasi milioni. Mtaalamu kweli kweli. Safari ya mjini Zambia.
Natembea naye kwenye mkoba, nalala naye kwenye uchago kusudi mechi na mnayo.
Unasema?
Natembea nayo kwenye mkoba kama unavyoona. Hii mechi hii passport nalala naye kwa sababu ile mechi namnayo kisawa sawa. Ili kuweka heshima. Na unajua wakati Zambia katika kumbukumbu zangu mimi sasa ile ndio naanza kuichangamkia Simba miaka 70 na kitu ile. Tulifungwa klabu bingwa nafikiri ilikuwa na Mufulira Wanderers wa Zambia. Walitufunga hapa kwetu hapa shamba la bibi goli 4-0. Tukakwenda kule kwao, rais wao akiwepo uwanjani na usinga wake wa Zambia walijazana uwanjani fulwa. Yaani ule uwanja ulijaa wakijua tayari washamaliza shughuli. Sisi Togwa tukalitia enzi tukapata goli 5-0, ndio Simba Sports kakaangu.
Rekodi ya comeback ambayo Afrika haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
4 nyumbani, 5 ugenini.
Haijawahi kutokea na haitotokea. Katika kumbukumbu zangu mimi walikuwepo baadhi ya wachezaji wetu, nafikiri walikuwepo wakina mzee wetu akina Kibadeni na wenzake wengine. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Saidi Hilali ambaye ana kakake Saidi, ana mwanawe yeye baba mdogo na mkubwa anaitwa Saidi Sefu ambaye yeye yuko Oman. Alikuja juzi kati hapa, yeye yuko Oman Said Sefu. Kwa hiyo unajua Oman, unajua ndo wale wakina Said Hilal, naye katika kipindi kile naye alikuwepo katika baadhi ya wale wachezaji ambao wameingia kwenye historia yetu, lakini naye amefarikia Muscat nafikiri mwaka jana. Amefariki Muscat. Kwa hiyo Said Hilal katika wale waliokuwa wanapambania sisi katika kufika kile katika kumtoa Nishai Mzambia. Kwa hiyo mimi katika ile kumbukumbu yangu najua lazima niingie, na ratiba zangu ziko vile vile. Jumamosi game tarehe 16, tarehe 17 kabla tujarudi zetu Dar es Salaam, lazima niingie kwenye ibada. Najua kule makanisa hayakosekaniki.
Ibada ya safari hii Kitwe Zambia.
Kwa mara ya kwanza.
Zambia.
Navuka mpaka kwa ajili ya kwenda kushiriki ibada, na itakuwa Dominika ya miaka 11 na miezi 4 na Jumaa, na ndio namalizikia ya miezi 4 kamili, yani miaka 11 na miezi 4 kamili. Kwa hiyo navunjia rekodi, ndio inagongea Zambia, nafikiri Ndola.
Hiyo itagonga Zambia.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu anijalie tu afya njema, tujalie afya njema wana Simba wenzangu. Najua nyewe Ayoma lazima tumtaripoti, nawajua.
Hiyo kama pai tu 22 ya 7.
Hiyo mimi nawajua, lazima muwepo ndugu zangu.
Tuambie namna ambavyo mnaitazama mechi hii, wewe kama shabiki wa Simba, kwa sababu mmesubiri, wengine wamejitafuta kwenye kufuzu, hatimaye ndugu zenu Power Dynamo mmeingia kwenye hatua hiyo ya kutafuta nafasi. Mlicheza nao kwenye mchezo wa Simba Day, mnaiona Power Dynamo kama nafasi ya namna gani kwenu kuweza kuvuka?
Ayote kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Unajua kwenye mashindano ya kimataifa kuna kila staili na uchezaji wake. Lakini nikija nikiangalia wale Dynamo kule kidogo, kwa vile ni kwao, watataka kubadilika waje tofauti na tulivyocheza nao katika hizo mechi tulizocheza nazo. Lakini nikiamini mimi benchi langu la ufundi, nikiamini viongozi wangu jinsi watakavyokuwa wameiandaa timu yetu na wachezaji tuliokuwa nao, sababu wachezaji wetu nikiangalia ule mola aliwa nao, yani unaona kabisa yani wana hamu na kitu fulani. Ukija ukiangalia Wile Somba Onane, ambaye ni jina la Spring Machine, Fabrice Ngoma, na ukija ukimwangalia ambaye ni jina la F16 bomba, silaha moja kali sana ya Kiamerika. Ukija ukiangalia Kamalade Luis Menino Mozambikiano, sasa hivi
Amepungua
amepungua kwa ajili ya mazoezi.
mazoezi ya Robertinho haya.
Kuna kocha kabisa mwalimu maalum na yule wa sayansi ya michezo yule tuliomleta, anaelewa jinsi alivyomjenga jenga dogo yule, amezidi kunywea na ana spidi za ajabu.
Mwili wake umekuja.
Sasa sisi target yetu Simba Sports lazima tuonyeshe watu kwamba yeye kweli tuko juu, futi 19,500 kutoka usawa wa bahari ndo kitaonekana ukubwa wetu, tutaonekana wachezaji tulikuwa nao. Ukija ukiangalia malasta wawili wale, familia ile ya kizazi kile cha Bob Marley, Che Malone Fondoh Malone ambaye ni jina la Shoko Mzoba akiwa na Master Tackling Pakulo Inonga Banka. Ukija ukiangalia tuna kipa Mwarabu yule nafikiri, anajua Mwarabu yule.
Ayub Lakred.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu atupe afya tu. Tupata afya lolote inawezekana chini ya jua, lakini target kabisa wachezaji tulikuwa nao na sisi wana Simba wenyewe kule ni kwenda kama tukiwa kama mashabiki wa 12, target yetu ndio kwenda kuisupport timu yetu, turudi na alama za kutosha. Basi tukija hapa Lupaso tunakuja kumalizia shughuli. Unajua Lupaso sisi huwa tunapatendea haki, kwa hiyo nina imani tutapeperusha bendera yetu kisawasawa.
Sawa sawa. Pasi milioni mlimisi kiasi gani kuishuhudia Simba kwenye michuano ya kimataifa? Manake tangu tena msimu uliopita hiyo ilivyotolewa dhidi ya Wydad, hamkushuhudia tena mbilinge mbilinge ambazo mmezizoea za ligi ya mabingwa.
Mapungufu tuliyaona, viongozi wetu waliona, benchi letu la ufundi waliona wenyewe, na ndio maana kuna kitu fulani kilifanyika kikubwa mno cha kutengeneza lile benchi liwe katika hali ya ubora na kubadilisha baadhi ya wachezaji. Kwa kifupi, na mshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, na mshukuru sana mwenyekiti wetu wa wanasimba wote Murtaza Mangungu, bila kumsahau Salim Mwene, Master Plan Alhaji, mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi huyo.
Unaona juzi kati alikuwa FIFA kule na kina Florentino. Unaona Florentino kuna maswali alikuwa anaulizwa, alikuwa anamuuliza Master Plan tuegeni bwana, ili swali nijibu jibu vipi?
Perez huyo, rais wa Real Madrid huyo.
Yani ukija ukiangalia yule Florentino rais wa FIFA, maongezi yake mengi alikuwa anapenda sana kuwa karibu na Master Plan Try Again. Maswali mengi alikuwa anamjibia jibia.
Okay.
Kichwa
Gianni Infantino huyo.
sana Master Plan kichwa. Kwa hiyo alichotusa amejua mpira wa Afrika unatakiwa tucheze kwa staili gani, tumeangalia lazima tuwe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nampongeza yeye, napongeza uongozi wa Simba, wametoa mabasi mawili, la kwanza limejaa faster faster.
Limejaa. Wanasema mko na balaa.
Tuna barafu, tuna fedha.
Yaani gari la kwanza tu hazijapita hata siku tatu limejaa.
Tuna barafu, tuna fedha.
Ah, manake uweze ukawa na balaa afu cha kuendea huna.
Sisi ujue sisi tunajili, unaona kaka, sisi tunajilipia wenyewe.
Hela unayo. Okay.
Sisi wenyewe wana Simba, kama ukiangalia mimi balo za Grant na nini.
Sita wengine mbona wanajilipia wenyewe?
Unaangalia ndio maana utakuta wana Simba wengi tuna mikoba kama nilivyokuonyesha. Wengi hawana talaka. Talaka unajua zile pasipoti za karatasi hapana.
Ile baada ya miezi mingapi unakata haikutembeze.
Sisi wengi tuna ndio ya hapana. Simba wengi tuna mikoba wote, yani wote tunamiliki mikoba, ndo Simba Sports kakangu.
Siponga.
Ukubwa wetu, unapokuwa mkubwa lazima ujue kabisa vitu kama hivi vya kusafiri mambo. Na sisi wazee wa aeroplane kakangu, unategemea nini?
Mimi naelewa.
Ukishakuwa kwenye aeroplane sisi wazee ngacha.
Vitu kama hivyo havikosi. Wewe unafika pale kaka.
Ilikuwa tuondoke na aeroplane, lakini asilimia kubwa akasema hapana.
Lazima twende wengi.
Twende tuna uso wa kima sio mbaya.
Alafu njiani humo tuwaonyeshe kwamba mnyama anapita.
Unatulia. Na wapo wana Simba wengi, ukija ukiangalia Mbeya pale wakina Isaji Mwakalundwa naye wanatusubiria tufike, tusimame, tupige pige nao story. Kila tunapokwenda ukija ukiangalia Tunduma nao wapo pale wakina Epiana naye Luvanda wapo, yani kila sehemu Simba hapo. Kwa hiyo tukaona bora tuondoke na uso wa kima kidogo, njiani tu tunasimama hapa tunasalimiana na watu. Ukipita Chalinze umekutana na kina Bigi wa Chalinze, Daudi Daudi, akina Dizo, naona Mudi Nguli. Ndio maisha yetu wana Simba ni. Ukija hapa tunaanzia Mlandizi hapa kwa kina Chacha, nafikiri unamuelewa? Tunampitia pale Chacha Mlandizi, tunaondoka mdogo mdogo. Kwa hiyo ndio ilivyo kakaangu.